Watu wa Mama Jimmy, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo na Papa Jimmy tumekuja kukaa hapa tuongee moja mbili. Hii wiki imekuwa mzuri, si mzuri sana, mashughuli zimekuwa mingi, tumefanya vitu mingi, tumekuwa na mambo, si unajua. Wiki jana tena ilikuwa shughuli mingi, mambo na kuanza kujenga nini, kuprepare kila kitu. Alafu hii wiki nayo tumekuwa mambo na kupanda nyasi nini, hiyo shughuli tu imekuwa mingi. Hii wiki ni wiki bado tu. Sasa vitu imekuwa mingi, tumefanya fanya tu hivyo kawaida, maisha ya kawaida hivi.
Wiki jana ndio tulianza kujenga.
Wiki jana ndo tulianza. Alafu wiki hii tumekuwa tunapanda nyasi nini. Lakini tuko tu saa tulieka mara mchini. Saa hii tunangoja isettle vizuri kwanza, alafu tuna Papa Jimmy anaanza kushughulika mambo na septic, kuconnect pipe zenye zinaenda kwa septic, si ndio?
Wewe unajua kazi venye inafaa. Ama wewe nawe uende uconnect kwa mapaipu.
Hivyo kuconnect vitu chini nini, mapipe nini, hivyo hivyo tu. Alafu sasa unajua ukishaweka mara muconnect kila kitu chini hapo, alafu sasa ndio unaweza sasa anza watu, labda Mungu akipenda tuweke sasa simiti inaitwa nini? Foundation ama ni waeke hiyo sasa.
Yep.
Alafu sasa Mungu akipenda tena tuendelee kuamsha pole pole tu. Mungu ndiye anajua kila kitu amepanga. Kando na hiyo kweli, sijui ni shughuli ama lakini hapana. Mwili ni mgonjwa tu, sisi wote tumekuwa
Daddy, we saw volcano.
sasa hivyo magonjwa nini, unajua imekuwa kuwa tu mashida mashida tu hii wiki. Jimmy naye mguu ikatwistiko nini, lakini ukiwa napona mdomo sing
Kiluya ina Kiswahili Kiluya. Ya twistiko.
mguu ikajitwistiko, mtoto mguu naye hivyo, alafu tena mdomo yake akagonga kidogo, Cynthia naye tena macho.
Yaani unaweka Kiluya kwa English.
Sasa imekuwa tu vitu vitu tu ndogo ndogo, lakini zaidi ya hayo tuko sawa, tunashukuru Mungu.
Rufitu rufitu tu. Alafu tukaanza kukonjeka jana usiku.
Sisi tukaanza kugonja, lakini mimi nilianza juzi juzi, juu jana nilimeza Brufen jana mchana.
Ulianza juzi. Jana mchana kweli nilianza jana mchana.
Unajua mimi si kawaida nisikie kulala, hata nilale late usiku, si rahisi nisikie mchana kulala, lakini jana nilifeel tunataka kulala, mwili inauma.
Konjeka. Mama Jimmy anaweza ponyeza tu usiku sana, unaweza lala hata saa ngapi ya usiku. Unaweza ponyeza, alafu hata kulala mchana bado ni ngumu.
Mimi naweza lala hata Sasa imekuwa hivyo, tukagonjeka usiku kwanza leo, leo usiku kulala ilikuwa mbaya. Papa Jimmy yeye sasa naye alikuwa mgonjwa usiku, yeye badala alale aliamka kuponyesha simu.
Kulala ilikuwa ngumu.
Unaona ulifurahia si? Shukuru Mungu simu zilikuja, huwezi boeka. Mimi nilikuwa nalala, unajua uzuri nilimeza Brufen usiku.
Nikakuletea yako Brufen. Nani alikuletea Brufen?
Papa Jimmy aliniletea Brufen, asante.
Nileta tu Brufen na mesa usiku.
Asante, akaniletea Brufen nikameza usiku. Kwanza hiyo Brufen ni kama saa hii tu ni kama Brufen iko inanisaidianga mwili ikisikia mzuri. Juu asubuhi nimeamka nikisikia vibaya, saa hii nimemeza Brufen na niko afadhali.
Hata mimi.
Alafu jana usiku ndio ilikuwa ngumu kulala, ilikuwa mbaya.
Lakini nashukuru Mungu si mbaya kama malaria. Hakuna joto kali na nini, si ndio? Ni ile tu yani kama homa, tena kama mwili tu kusikia tu vibaya kiasi.
Hakuna. Pasako sauti Papa Jimmy kidogo.
Unaweza sema pasa sauti. Mimi ndio nakwambianga sana sana ama.
Sasa tumegonjeka tu hivyo usiku, mwili bado sio sawa nini, alafu mimi macho inanisumbua na mimi sitaki kutumia hiyo sunglasses, sipendi hiyo kitu, sitaki
Nilinunulia Mama Jimmy sunglasses juu ni kama jua kali ndio inasumbuanga, si ndio?
mimi, hapana, si jua mi hivyo tu, yani macho inasumbua, ijalishi jua ama si jua.
Sijalishi jua ama nikupeleke wapime macho, si ndio?
Hapana, sitaki.
Hautaki miwani?
Unajua hiyo sitaki.
Haupendi miwani? Kwa nini? Si kama macho inasumbua inafaa upate miwani.
Hapana, hiyo vitu hapana. Mimi napenda tu nikae tu hivi.
Utakaa tu cute hata na miwani.
Niangalie hivi. Wewe nataka nitumie.
Kama itasaidia macho nafaa utumie.
Sasa hiyo ndio
Ama unatafuta kuna ingine inakuanga ya kupandika kwa macho kama stick. Na stick ndani ya macho.
Iwezi, mtu hawezi jua kama umeweka.
Haezi.
Oh.
But inafaa utoe kila siku jioni na sijui kama inaweza sumbua macho, hiyo ndio shida. But watu wanatumianga wenye hawataki nini miwani.
Alafu hii magonjwa sijui, unajua inakaa kama malaria kiasi. Juu huko inakuja kama homa kidogo, unafeel uko na homa nini, mwili kuchoka, joints inauma, Alafu unasikia tu mwili ni kama inawaka moto. Wewe ni hivyo.
Hata mimi na feel tu na joto hakuna.
Ukishika joto hakuna, lakini una feel tu hiyo.
Joto hakuna, lakini ano na feel tu sasa mwili na waka.
Alafu kulala mwili imechoka choka tu, mwili yuko sawa.
Lakini pia tulifanya kazi ngumu na hiyo mahei.
Lakini unajua sidhani kama ni hiyo.
Udhani.
Mimi sidhani.
Pengine hujazoea kazi siku hizi. Hata mimi unaona ilikuwa ngumu mpaka mkono ikaniuma.
Wewe unafanya kazi, unaendanga kazi ngumu. Sasa wewe sijui.
Hiyo naye na kupumua hiyo hei.
Nafikiri hiyo hei uchafu, nafikiri sana. Juu mimi hata homa vile na feel nafikiri ni hiyo.
Hiyo pengine hiyo ilisumbua.
Juu unajua unapanda nyasi, kuna nyasi tu mbegu unamwaga, unamwaga and then unaanza kubeba hei ukifunika funika juu mvua ikikuja isitoe, alafu tena ndege zisikule.
Isibebe mbegu.
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunapanda.
Tena inasaidia wakati mvua inanyesha na tena jua inakuwa, inasaidia isikauke, chini isikauke.
Isikauke.
Hiyo nyasi imee vizuri.
Sasa
Hata hiyo video mtapata kwa channel ya Papa Jimmy hivi karibuni, Mungu akipenda. Sasa msubscribe huko, mungoje hiyo.
iko kwa channel ya Baba Jimmy.
Kuna wakati tumekuwa tukifanya kazi sisi wote tu, hata na ndugu yangu Jona na Mama Jimmy na watoto tunasaidiana kwa beba hay.
Kwanza Cindy alifanya kazi na Jimmy. Cindy alikuwa anakimbia, analeta, anakimbia, analeta, anakimbia.
Sasa msubscribe kwa channel ya Papa Jimmy, mponyeze ile nini kengele ya notifications, mpate notifications.
Mumufikishe kweli, mufikishe Baba Jimmy 100,000. Iko inaenda mzuri.
Na Mama Jimmy mfikishe 50.
50, na yangu imeyumbia tu 30 muda. I hope ikifika tu 40 itakimbia mbio ifike 50.
Itafika. Acha Mungu asaidie.
Mungu asaidie tu kweli. Sasa karibu tunaingia 40,000. Sasa msaidie iende 50. Tafurahi. Pole pole, unajua tu kuwa na channel mbili na zote zinaenda mzuri si mbaya. Hiyo ni mzuri.
Mungu ni mwema.
Mungu asaidie tupate content mzuri mzuri, hata pia nasi tuwapostie vitu mzuri mzuri.
Tusibo watu, si ndio?
Tusibore watu sana. Unajua content nayo watu wanataka waoche vitu fani yenye inawafurahisha. Sasa ukisema ati Baba Jimmy tukae hapa tuanze kuangaliana bila nini, ita make sense.
Yep.
Pana. Sisi nafikiri kichwa inanisumbua, alafu huku shingo. Na sijui shingo nilifanya nini.
Saa zingine mtu akiwa mgonjwa ni hivyo tu, majoints.
Unachoka ukikaa huku, unachoka hata kubeba kichwa, unafikiri kichwa ni mzito nini. Majointi zinauma.
Tutapona.
Tutapona tu.
Tutapona.
Magonjwa, shetani wa magonjwa hana mamlaka juu yetu. Sasa mtuombee tu tupone. Unajua sisi, unajua sasa wazazi sisi na watoto inafaa kama mimi, mtu kama mimi sasa inafaa kazi ya nyumba, inafaa watoto hapo, shughuli hivyo kidogo kidogo vitu. Sasa ni mimi tu ndio imeface. Na unajua sasa ukikuja ukuwa mgonjwa nini, hiyo inaleta tena stress nini, kila kitu imekuangalia.
Hivyo. Yep. Lakini uzuri saa zingine nakusaidia ngako.
Uzuri Baba Jimmy.
Saa zingine.
Sikusema unanisaidia nga. Sasa unajua Baba Jimmy kazi ya nyumba, usafi na kuosha vyombo, kwake hiyo usiweke.
Hiyo mimi kupika mimi naweza.
Kupika, kupika yeye atakusaidia tu utapika. Na kuochi watoto atafanya. Atafanya tu, lakini
Kubeba manguo si nilibeba kwa chana.
kubeba manguo kuweka kwa osha yananisaidia yako.
Mimi nilifikisha tu, hiyo ndo kazi yangu, ni kubeba tu kufikisha.
Anasaidia sana, lakini usiwaseme vyombo. Vyombo Baba Jimmy usimpe hiyo kazi.
Vyombo hiyo sipendi.
Hiyo hiyo utakuwa unamuumiza tu. Hiyo sio kazi yake. Sasa
Lakini kitu nashukuru Mungu. Pause kwanza, Jimmy amekuja. So Jimmy alikuja kidogo. Lakini nashukuru Mungu kitu moja nashukuru Mungu sana hapa Amerika. Umbu ziko lakini uzuri malaria hakuna. So hata kama magonjwa iko ni ile mara mingi inakuanga magonjwa yenye itapona yenyewe. Yenye si lazima uende kwa daktari. Mahoma homa, pengine tumbo. Na mara mingi inakuanga vitu ya kupona yenyewe bila kutumia dawa. Si ndio Mama Jimmy? Ma typhoid na malaria sana sana hakuna.
Limonia si hapa iko.
Pneumonia iko lakini si rahisi nisikie watu wako nayo, si ndio?
Sisikii sana. Watu hapa sana wanagonjeka nini?
Sasa
Mahoma homa tu nafikiri.
mahoma homa tu ndio iko sana. But uzuri hiyo inakuanga tu mtu anapona tu. Nakonjeka alafu inaisha na unakuwa sawa.
Lakini kando na hiyo, hata si nafikiri tukiwa Kenya Jimmy alikuwa anakonjeka hata baada ya mwezi moja mawiki, kila wakati.
Walikuwa wanagonjekanga, kuna wakati walikuwa wanagonjeka.
Kwanza malaria.
Alafu ikafika mahali kaishaisha.
Hiyo kitu acha nikwambie, magonjwa ilifanya mpaka ikabidi nikafanya nini? Nikafunga. Kafungia tu, nilikuwa nimechoka kila wakati. Alafu unajua watoto wetu walikuwa sasa hawapendi chakula.
Sasa akigonjeka tena inakuwa mbaya zaidi.
Sasa watoto unapata wiki tatu wako sawa.
Baada ya wiki 3 hiyo wako mbaya. Sasa unaona sasa ndo ameanza kukula hamwili ameanza kuja kidogo kuja kidogo. Sasa na anaanza sasa unafurahi una saa nini. Alafu anaanza kugonjeka. Wakianza kugonjeka wakuli. Alafu unaanza tena unasikia vibaya, unaanza kusikia vibaya kweli.
Sasa unasikia vibaya.
Lakini hiyo kitu ikakuja ikapunguka. Ilikuwanga mahali hata inafika muda ndio upate tena wanaanza kugonjeka.
Eh. Mm.
Mbona nilikuwa nimechoka na hiyo kitu. Sema hapana. Sasa sisi nafikiri video itaisha tu hivyo, tulikuwa nataka tuwaambie. Kama mnaweza tuombea, mtuombee. Sisi ugonjwa sio mzuri. Juu unajua saa hii sisi tuko na, najua hapa US inafaa kila kitu wewe mwenyewe ni mingi.
Kazi ni mingi tena, mimi nafaa niende kazi hata Jumatatu.
Hata Baba Jimmy inafaa aanze kazi Jumatatu. Sasa tukianza kugonjeka sio mzuri. Mungu atupe uzima, ni kitu ya maana. Sisi tunawapenda. Bye.
Ah.